Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa heshima ya Chama cha Mapinduzi, kwa yale mliokitendea Chama cha Mapinduzi, kwa serikali mnayoiongoza ya Chama cha Mapinduzi, kuwatafutia pikipiki 17 tulizozikalia leo hapa. Lakini mmiliki na msimamizi kama custodian atakuwa ni katibu wa chama kwenye ngazi ya kata wa Chama cha Mapinduzi. Tumekipa Chama cha Mapinduzi sio kwa sababu vyama vingine havina tabu na dhiki ya kuhitaji vifaa hivi. Tumewapa CCM ili waende wakaeneze na kutangaza habari njema. Tumewapa CCM kwa sababu tunajua ndio mawakili waaminifu wa kusema ya kweli na ya kusema yale ambayo hayajatekelezwa. Tunawapa CCM kwa sababu bado kinabaki kuwa chama bora Afrika hapa. Hizi pikipiki hazina uhusiano wowote, hazina undugu wowote na mtu yeyote anayetaka ubunge. Utaki ubunge kivyako, lakini uweke pikipiki pembeni. Mbunge wenu, mbunge wa hapa mliyemchagua, huwezi kubishana na mtu Sabaya wakati wewe unajua kama mbunge umekaa bungeni unaongea kwamba NEC, tume ya uchaguzi, haifai na sio halali na ni batili, na kwa hiyo tume ya uchaguzi ifanyaje? Ivunjwe, ifutwe. Na unaongea mheshimiwa mwenyekiti, wakati unajua ukaaji wako bungeni una uhusiano wa moja kwa moja na tume ya nini? Ya uchaguzi. Na bila tume ya uchaguzi wewe usingepata hicho kiti cha kukaa bungeni na kuzungumza maneno hayo. Umetaka maridhiano na rais. Hao watu zamani walitakiwa kwenye maandiko matakatifu, unapofikiri kwenda mbele ya kuhani mkuu, wewe ni kuhani wa Mungu au wewe ni mtumishi wa Mungu, unakwenda kwa kuhani mkuu, unamtaka upatanisho. Wanasema maandiko, upatane wewe na nafsi yako, lakini na nyumba yako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.